Ya Interior nataka mzee amekomaa, somebody who is not emotional, who is not excitable, and somebody who can sit with security chiefs and make good decisions. Hii maneno ya goonism, kuna ofisi imefunguliwa pale Lavington na Murkomen na Raymond Omolo. Kazi ya goonism ile yote inaendelea Kenya ndio wanapanga. We no longer have CS Interior and coordination of national government. The CS we have, Kipchumba Murkomen, is the CS for coordination of goons, violence and intimidation. Ile maneno imetokea jana. Huyu mjumbe ya huko alijaribu kupanga goons, vijana ya Wakikuyu, na wakapatia deposit ya 5 million. Usiku vijana wakafanya mkutano na wazee, wakasema Wakikuyu hawatapiga Wakikuyu tena, wakamrudishia pesa yake. Ndio huyu Ichung'wah akakimbia kwa Murkomen na Kasongo, akasema tukikubaliwa kufanya mkutano Kikuyu tumeisha, ameisha. Na hata akatisha ya kwamba kama polisi hawamsaidii, he will resign as majority leader. Kasongo was reluctant because he is also a seasoned politician. Alijua hiyo kitu will hurt him. But Ichung'wah threatened ya kwamba asiposaidiwa na polisi ati atawacha kazi. So they gave in to him. The unit that attacked us in Kiambu was not the local police. They are actually complaining. The commanders there are up in arms. It is the same squad that attacked us in Witima Church, a squad of 12 police officers ambaye uchunguzi umefanywa, walionekana walitupiga Witima. Kasongo amesema wasishtakiwe. Murkomen amefufua hiyo unit. The regional commander was transferred to the coast region. Those officers had been transferred to other areas. They were all recalled in Nairobi na sasa wako kazi. Ndio walikuja pale na marisasi na tear gas na kuumiza viongozi na kuumiza wananchi. In fact, tear gas ilianza kupigwa saa 3. Wananchi wa Kikuyu wakavumilia mpaka tear gas ikaisha. And there was no tear gas in Nairobi. Officers have told me in confidence, Murkomen authorized a chopper to go to Nyeri kwenda kutafuta tear gas ya kuleta pale Kikuyu. Now what has happened with Kipchumba Murkomen? Ameweka watu ya jamii yake kila county. Pale Kiambu ameweka county commissioner, various OCPDs and various OCSs. Hao ndio walifanya mkutano wakakubaliana na hiyo unit kutoka Nairobi vile tu, watu watapigwa. The rest of the officers are very unhappy. Hapa Kajiado ameweka mtu ya jamii yake anaitwa Michael Yator as county commissioner. Last night, baada ya that squad kumaliza kazi Kiambu,